Pa Bugo-Sud, Shefu Ndeko anaendelea kubaki hospitalini, ila Margarita malgre mashauri ya Mwele anaendelea kuwa na mashito ya kuchukua madaraka ya Shefu Ndeko kwa muda. Tukijielekeza upande mwingine pa Bugo-Nord, kunakuwa mabishano na mizozo mengi ya kijinsia kati ya wazazi wa kijana Papi. Hiyo hali inatia Papi mwasiwasi ama confusion, hajue afate maadibisho ya nani kati ya baba yake ambaye anaendelea kushikilia mila na desturi za kabila yake, wala mamaye ambaye anaendelea kuonesha kama katika maadibisho hakuna kijana binti na kijana mvulana, wote ni sawasawa. Itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Ukitamani kuelewa mengi, mpendwa msikilizaji, karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Eh? Mbona saa zinakimbia? Mungu wangu, 14h deja. Mbona papi wangu hayarudia saa hii? Huyu mtoto hazoe rudia nyuma kunyumba. Nini njo limufikia banduku? Papi wangu uko wapi saa hii banduku? Kosa alipata shida. Eh? Wala niko nachezea barabara na wenzake juu huyu mtoto naye buguruguru shakuwa namwasha kumigulu. Na kama tu ni vile mara balonda akachapa fimbo katasikia habari yake. Wana tu kisa ananitia muwasiwasi vraiment. Sijui kama alipata shida au kama yuko achezea munjii. Ah! Papi.
Non, mama.
Unatoka wapi saa hii? Eh? Ulikuwa wapi papi? Unafaa saa 2 kutoka pale kwa masomo yenu mpaka hapa. Eh papi? Na japo ni dakika tu 10. 10 na unafika deja hapa.
Aha.
Niambi. Jua nini unachelewa hivi sana?
Mama, pardon, nilienda ona mwalimu.
Ah bon? Unatoka na mwalimu?
Ndiyo.
Unatoka kwa masomo, hauya kula hata unaenda kwa mwalimu. Aye tu. Urgence gani ndio ilikupeleka kwa mwalimu?
Mama, nasikiaka aseme mwalimu ni...
Mwalimu anafanya nini tena?
Aha. Sina raha. Sina furaha hata mama.
Ah bon? Mtoto wangu. Nini ndio hatukupatia yake umu juu useme unakosa raha? Eh? Papi, sogea kwanza hapo, unielezee.
Mama, niko nakumbuka ginzi we na papa mnakuwa mko atombokeana juu yangu. Ninasikia mbaya sana. Make mi sifaye bya mzuri mwa hii nyumba. Vyote vya minafaa tu ni makosa tu. Aha, hata njo kivuruga.
Papi, mtoto wangu. Mbona lakini sikuelewe? Ndio maana yake unatafuta sema kitu na kukoseshaka amani vraiment mwa hii nyumba.
Aha, umota mwalimu anikamatesa bebe. Ansaidiana mashauri za mzuri za kuacha ugomvi, ujeuri, ili sana fika pembeni ya wengine niishi bien nao. Me sa minafikaka hapa kwetu. Kusamba, kila siku ni kusamba tu.
Papi, mtoto yangu, ninakuelewa. Lakini ujue kama tunakupendaka sana sana tena sana. Tunakupendaka papi. Eh? Hakuna hata siku moja tunaweza furahi wakati unakosa raha. Eh papi, sijue kama uko unanielewa.
Inaonaka hata mama, mi sijui kanjikamate ae juu we na papa musiko na korogana juu yangu.
Ah, papi, sikia nikwambie. Bana semaka miti zenye ziko fasi moja zote zinapiganaka, unasikia?
Ndiyo.
Na mu maisha kuna waka wakati yenye wazazi wanawaka na mizozo mizozo kidogo. Lakini ile haiko kusema sime tunakuchukia mtoto yangu. Tunakupendaka sana. Eh papi, uko unanielewa?
Ndiyo, nakuelewa kidogo, lakini mama niko na ulizo moya.
Niulize mtoto yangu, niulize, ndakujibia ujisikie huru.
Mama, kumashauri na maadibisho nikuwe naaminia bya nani? Byako au bya papa?
Ah, aha.
Ah, okay, mimi naikalia hapa nje. Mimi naikalia kwanza. Kuna kia kusemesha sasa mimi natoka sina yua tu.
Eh?
Ah ah.
Biua.
Oui.
Nizania njo ya kwanza nafika fasi ya hivi.
Ndiyo nini?
Mama, unajulikana kama mtembeza pombe.
Ndiyo.
Mashauri uko branche dad. Unajulikana kwanza.
Naona tu ni vya vile kwake vya vile rafiki yangu.
Eh.
Mimi nilikuta tu wenyewe wananijua.
Antuka banakuyua.
Kweli. Ye, ona sasa. Ona sasa.
Eh? Eh, Liwa.
Ye.
Si wanasalimiana kwanza.
Kusalimiana nini? Kusalimiana nini? Kisha mtasema sema mwanamke nje mwenye haheshimi yake isa.
Sasa Chuma baba, sikia kwanza. Mbona wewe mwenyewe unachelewa? Et pourtant ulinitumia message kwa Facebook asema tukutanane huko.
Liua.
Unachelewa eh?
Bandugu, si munihurumie kwanza nifike hata kwa nikale.
Unakwaka wewe. Je?
Ona gisi mimi nachelewa bandugu, muna kama c'est pas dans mes habitudes kuchelewa.
Aho. Mbona unachelewa sasa? Eh?
Oh. Nora, siko na témoignage yangu, est-ce que mimi nachelewa chelewaka?
Achana na vyako, wewe tu achane na vyako wewe.
Mara unafika nyuma.
Eh, unainvite mtu kisha unje mwenyewe unachelewa banduku.
Ah bon? Gisi mimi nakuya mbele niko nakimbia unasema vile?
Baba, ile iko njo busirimu wangu, tusirimuke. Ema, bushenzi gani banduku?
Liua mama. Liua, nishalomba pardon.
Eh.
Si unisikilize hata basi kidogo.
Unashimamisha batu musama poto kisha unakia tu pardon pardon.
Mamake na Nora, si unisemee.
Ema.
Chuma ushachelewa, wewe ikale tu.
Aho, nalishachelewa.
Okay, chunga si nibambie. Kweli tu mbele ya Mungu, message ya Bi Margarita ndio inanichelewesha.
Ah bon?
Jana nilipatia message sikisikia mzuri. Nikasema nipitie ku bureau yake kumsa nifasirie.
Bongo hili.
Oh. D'abord, est-ce que basha baservire pombe?
Tulikuwa kuchuma.
Oh?
Tulikuwa kuchunga ima.
Mukanichunga tena?
Eh.
Musijali banduku, mukamate baba baservire pombe.
Ema baba.
Mie njo ni bainvite ndalipa. Eh, facture ni yangu
Ok,
Hakuna
msiogope.
merci beaucoup.
shida.
Eh?
Ah, oui.
Liwa dada, faut comprendre tu Chuma. Njo kisi kazi yetu ya journalisme inakuwaka mama.
Mimi
Usikie depuis zamani tulipangaka tukuinvite tupartage verre depuis toke hopital.
Njo vile.
Mais wakati tatoka wapi mama?
C'est ça.
Mimi najua Danora.
Njo vile mama.
Mi nilikuwa tunapenda ni trouble Chuma.
Ah bon?
Juu kabisa yeye.
Vraiment unamshofe.
Maki anajikamataka marigere mingi mingi.
Eh eh.
Wako nguvu ha? Unaniavoir kabisa.
Mara muweza leo sasa.
Sasa niseme akwa eh.
Njo tu ilikuwa objectif yako ile?
Mara Chuma atongeza tena.
Ah, hataongezaka.
Eh, eh. Eh, mes chers, nanyi msha constate
Oui.
Nini
Nora nini?
tangu Bi Margarita kamate pouvoir juu ya magonjwa ya ndeko, habari zinakuwa mingi sana kwa mareseaux sociaux.
ile tena?
Ewa, na mimi nashangaa nilikuwa naviona nafuatilia kwa mareseaux sociaux, c'est compliqué.
Kabisa.
Banduku, sasa nibambie, Bi Margarita aliniambia hivi: tuangalie gisi ya kucontredire na kuposte mahabari za kweli juu tuprevenir vurugu isikuwe.
Tujikomporter aye.
Eh,
Okay, unajua hii ni occasion à ne pas rater.
vraiment.
Gisi Bi Margarita njo mwenye anakamata madaraka. Niko na gisi vitu vitabadilika.
Ndiyo.
Lakini sasa hii ugonjwa sio kama vitawezekana.
Ah, njo problème.
Epi cha kushangaza mnajua bale wakimbizi tena banaanza kuwatupia maneno ya bongo aseme ndio liko chanzo ya hivi, bonjo waleta hii ugonjwa huku kwetu.
Njo problème ya mingi sasa hivi.
Ngaba, nani kuna sema maneno ya vile bandu?
Aha,
Mshangali.
Shi, lakini
silishaanza tena. Njo maana masheri, niliona weye tu njo tusaidia kwa hii dossier.
Kweli haitumie.
Oui.
Ndio vile mama.
Aha. Juu najua tangu habari za bongo zinazozinguka kama chef Ndeko alikufa, mimi nakwambia vitu vilishavurugikana tena, wewe usikie tu. Lakini gisi tu wewe ushaweza pona hii magonjwa. Je pense témoignage yako itasaidia watu wa mingi sana hapa.
Njo vile.
Liu? Liua.
Uko bien?
Oui, oui.
Ni sawa?
Ni sawa, ni sawa, msijali. Niko bien, msijali, niko bien.
Ah, okay, pardon. Eba tuzungumzie ingine vitu vingine, oh?
Ah oui.
Et puis mbona mubware?
Oui, tulikuwa
Habari
Chunga
tushasahau.
zishakolea.
nikufungulie, chunga nikufungulie. Leta na wewe nikufungulie.
Eh, haukupe meno yako?
Ah.
Auchangani?
Et puis Nora,
Ema baba.
Oui.
kule ku radio masiku mimi sifuate ma mission yetu ya dédicace, kuko problème?
Ziko. Ah, ziko kabisa.
Ah, mimi sizisiki.
Aha. Ziko sana. Maki kwa tunafata bien.
Eh, Mungu wangu wewe.
Yeah. Mama.
Tena.
Inakuwa hii tena banduku.
Mimi tena Nora tunaanza.
Hapana.
Acha kwa fujo tusikie ziko zinatokea liua. Nyamaza kwa tusikie.
Acha fujo, acha fujo, acha fujo. Tukusanya hapa karibu.
Mungu wangu, mwalimu, uko na sukura masahani?
Oui. Ndiyo.
Acha mie peke niendeleshe mwalimu.
Jua nini?
Mwenye takukutana uko na sukura masahani na mie fie niko mumu nyumba. Atasema nini?
Neli.
Mungu we, kama niko na mafaa gani humu?
Neli, acha kupanikie na kujihukumu, sawa? Batu kama nafanya makazi munyumba pamoya, haiko hata mubaya. Unanielewa?
Mana yanje. Akoso wachie pale mwalimu, wakati ndapata kangufu ndakusaidia. Kujua itakuwa haya na aibu sana bakukutana huko na sukura masahani.
Neli, usiofu, usiofu binamu yangu.
Kusukula masahani kwangu haiko hata problem, haiko hata haya. Ni vitu ya kawaida.
Ndiyo.
Bo, thermos iko pale kumeza. Muka mchaya citronelle nishapiga hayo ili kusaidia kwa ile problem yako ya grippe.
Mwalimu, na chai ulisha tayarisha.
Ndiyo.
Unafanya mzuri sana mwalimu, lakini unisamee kabisa.
Jua nini?
Ningekuwa siko mgonjwa mwalimu, kama niliramukia kufanya makazi zote humu ndani.
Na kibazo Neli, na kibazo kabisa, eh? Kufanya makazi munyumba haiko tu kazi ya banamuke. Hapana. Ni kazi njoo ya watu basafi. Unanielewa? Hata wanaume nao biko concerne.
Ndiyo mwalimu, lakini mkutime yetu.
Neli, acha mambo ya kutime. Sawa?
Ndiyo.
Inafaa tujifunze kutembea na wakati. Na kitu kingine nyinyi afaa ujue, kama nimekusaidia kukazi, haiko aseme juko mgonjwa tu ndio maana nakusaidia kukazi. Hapana. Mimi nafaa vile juu jamaa ya kawaida, watu wanapasha gabula makazi. Unanielewa?
Ndiyo mwalimu.
Hapana kamata watu wengine kama vile mapunda.
Mwalimu, unasema kweli kabisa.
Ndio.
Hata kuona namna unaishi na vijana yako kule ku centre ya fitness inaonesha kama unajua faida ya jamaa kabisa.
Ndio. Merci sana Neli.
Mwalimu, kwanza hata nilitaka kusahau.
Kusahau nini Neli?
Mwalimu, huko vijana wenye barikiaka kuniuliza kama mwalimu mwanakuka na hii nguvu yote, njo mwenye alipitiaka ile shida yote kabisa.
Aha.
Lakini mwalimu, ulipataka ye kuraji ya kuongelesha bamambre yako ya kule kusantre juu ya double nationalite yako?
Aha, Neli. Unajua wakati nisikiaka historia ya Kambale ikanigusa sana.
Orara.
Na ndio nikapata courage ya kuelezea ba jeune kuhusu double nationalité yangu.
Mwalimu, Kambale naye alipataka shida.
Mashida mingi sana alizipitia ndani.
Oh.
Unajua baba yake alikuwa grand commerçant transfrontalier. Sasa siku moya ba commerçant ba Muumuru balendaka atake jamaa yake juu batwale mali ya babake yote.
Hana yanje.
Sasa kwa bahati mubaya basi babake akakufa na mama akakuwa paralysé.
Oh, ni kia huzuni sana kabisa mwalimu.
Bia huzuni sana Neli. Tangu ile siku nikaelewa kama Kambale iko na mablessure intérieure za mingi sana.
Oh la la.
Anateseka sana usimwone tu vile. Ni hatari maisha.
Ni hatari kabisa binamu.
Ah, njo kusema nini sasa? Pourquoi hapendi décrocher?
Komanda Kalashi, ni shida gani? Pourquoi milio ya masasi hivi muvile ya Bugo?
Bi Margarita, samani kidogo, mpaka sasa na mimi siyajua ni nini.
Ah ah.
Masasi zililele ngambo ya prison ya Bugo, lakini mimi siyajua kamili ni vitu gani. Niko napima kuita directeur wa prison, telefone yake iko napita lakini hakamati.
Nini?
Bi Margarita, mimi na wazo unajua kama siwezi fanya kitu bila ordre yako.
Ah. Komanda Kalashi, maraba hapa mimi naishi wangu. Misi yangu ndakwambia nini? Si wewe ndio kiongozi wa jeshi na polisi hapa Bugo. Ah ah. Mimi nilisikiaka mulio ya lisasi ya mwisho hapa Bugo wakati ya utawala wa Suruali bin Suruali. Kwa leo bila viwezekani kabisa. Usalama ishaka rudia. Eh?
Na ingelikuwa hata tulipata directeur wa prison kwa telefone, tungelijua jinsi ya kufanya.
Eh?
Me hivi sasa tumupate.
Di Komanda Kalashi.
Bi Margarita.
Unaona kama tunatuma renfort kule ngambo ya prison. Eh? Bazingira ile eneo yote mpaka tujue nini ndio iendeki.
Bo, Bi Margarita, mimi nadhani ila iko wazo mbaya. Lakini kulingana na sheria yafaa tunafanya kwanza kikao na kushirikisha viongozi wa ngazi zingine.
Kalashi, mimi nawaza kuna tena wakati ya maconcertation na mareunion. Situation iko grave. Hatuyajua ni nini.
Bi Margarita, hivi masasi yailie tena, mimi nawaza heureusement directeur wa prison mwenyewe anaita kwa telefone. Excusez kwanza kidogo. Allo directeur, mimi nilikuwa nakuita. Unasema ni vurugu ya nini yenyewe ilitokana kwa prison? Bo, kuwa clair. Ni nje ya prison wala ndani? Ah, kisha vikakuwa hai. Ce n'est pas possible. Manake unataka niambie kama Hodari alitoroka prison?
Nini?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambo wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.